Sasa mama, mimi ndo naenda maana mtu mwenyewe yuko hapo ananisubiria. Akifika muda mrefu tu na hapa ananisumbua kila mbona unachelewa mama?
Kashafika.
Naona leo atakuwa na hela. Nataka niende nikamnyonyoe nikamnyooshe. Naona na kelele hata tunaishi na vile kama hivi.
Sasa sikiliza nikwambie. Ukachangamke. Ninapokuambia uchangamke, uchangamke Nasma. Sio nauli hapa na 500, kile kipolo kilichobaki nakula mimi. Usipokuja na hela hapa unakula na hivi. Kwa hiyo ukachangamke, kamnyonyoe haswa kama unavyosema kwamba kumnyonyoa, kamnyonyoe haswa. Unajua ile lazima atakuwa na hela. Mambo yake baharini, muone. Au mishemishe za mitaani, akikosa hata kuiba anaiba. Mradi tu awe na pesa mfukoni.
Nakuelewa sana bibi mkubwa. Acha niende nikamuoneshe kazi.
Sawa.
Haya baadaye.
Haya bwana. Mtoto mzuri. Watu wanababaika kweli chombo. Shepu kama alivyo unafikia atachukua hela. Ah, Chanyangemba ni nenepe ya kiamu.
Bao mshikaji wangu kama umejisikilizia hapo nakuja sasa hivi chakula mimi anicholesha barabarani tena hapa.
Sasa baby, mimi si nilikuwa najiandaa, unataka mimi nitoke lafu lafu kweli?
Sema umepoa umependeza, unajua mtoto ang'aa. Mashallah.
Asante baby wangu. Sasa mimi nishaongea na mama kila kitu, mazingira yote tayari. Nishamwambia kuwa wewe tarehe 2 ndo unaleta.
Yaani tarehe 2 naleta nini? Tarehe 2 nakuja kuchukua jiko, tarehe 2 nakuaje?
Nishamwambia kuwa tarehe 2 wewe ndo unakuja kuoa. Kwa hiyo haina haja ya mambo mengi wala nini ya shughuli yenyewe tutafanya hata mwezi unaokuja huo, mambo yakaa vizuri. Mimi shida yangu tu mimi unioe. Basi hayo mengine mimi siyataki.
Kwa wamelizia tu ile milioni 5 nini nimeleta nini fresh yani si unajua.
Wazazi wangu mimi hawana shida.
Hana noma. Kwa hiyo 100,000 ile pale iliyobakia hata nikioa ni baadaye nitapeleka.
Wewe utanipa hata mimi mwenyewe kidogo kidogo nitamfikishia mama.
Au sio? Sema baridi, sema nini? Yenyewe haipingwi ikate kona, si unajua. Kwa mimi hapa cha msingi hapa au sio? Sema nikamwandae shehe. Shehe namtia hela yake, si unajua zile, lakini pia namtafuta mshikaji wangu ambaye atakanisimamia kama rafiki. Si unajua zile. Nitakuja na mwanangu Maganga. Mpaka sasa ndo wenyewe si unajua tena ile ya ndio ndo yenyewe mkeka.
Sasa mimi na wewe Maganga naye wa nini? Kwani lazima umchukue yeye? Ina maana wewe katika marafiki zako wote lazima umchukue Maganga tu.
Sikiliza. Maganga mimi ndo mwanangu toka nitoke. Si unanielewa? Yaani Maganga ile pale ukimwona Maganga mwenyewe na mimi ukiniona mimi namuona Maganga. Harakati zetu tukiwa wadogo, si unajua mpaka hivi tunakuwa, si unajua. Sema tu tofauti. Yaani mwanangu ile pale mimi mlevi, mimi msela, si unajua mvuta bangi. Wewe si wazi mama, kwani ana shida gani sasa Maganga?
Mimi tu simpao.
Bwana shinda na kwa zako bwana. Mimi nitakuja nawe siwazi yani atakuja hapa siku atakuwa leo atakuwa mzima. Tunahisi umpendi kwa sababu ya pombe. Unajua? Ndio mwenyewe akishalewa anacheza hivi tu akishalewa. Cheza hivi tu muda wote. Kwa ndio hivyo mchumba. Ngoja nijikatae nikafanye mazingira kama Pemba hii. Sema nini? Hapa nini nikutana na bibi. Umetokea kule mimi nashangaa tena huyu bi mkubwa gani mbona hivyo wewe nginja nginja inakuaje tena?
Yaani imekuwa kama bahati kukukuta. Nimeshakuja nyumbani kwako sana mwanangu, sikukuti. Vipi lakini kwema?
Amani kabisa. Harakati bi mkubwa si unajua tena watoto wa kiume hatuwezi kukaa chini lazima tuforce force si unajua zile mara baharini mara udalali mara Mission Town ndo maisha yetu bi mkubwa eh.
Sasa nikwambie kitu. Habari zako zimefika nyumbani, nimezipokea kwa mikono miwili, familia yote tumekaa zile habari tumezipokea mwanangu.
Ndio. Ndio.
Yaani umekubaliwa na familia nzima. Unasubiriwa wewe tu mwanangu. Siku yoyote utakapoona niko tayari, njoo uoe.
Ndio.
Njoo uchukue jiko. Unaelewa mwanangu?
Sikiliza bi mkubwa. Kwa bi mkubwa nataka kuniambia kwamba barua nimeleta juzi na leo majibu yamerudi.
Siku yoyote utakapokuwa wewe uko tayari kuoa, njoo uoe mwanangu.
Japo onyesha kwa la moto, si unajua wachawi wengi. Mimi nitaforce siku mbili hizi hizi nikaandaa ndugu zangu mashehe nini tuingie pale mtani kwako. Tuje chukue jiko. Unajua zile mwenyewe na ugwado kwa mwanamke kitambo sana niko menialoni. Bi mkubwa.
Nimemlea mwanangu kwenye malezi, maadili yaliokuwa mema. Mtoto wa kike anatakiwa kuishi vipi? Akienda kwa mume anatakiwaje? Kwa hiyo nakuomba babangu usije kumkorofisha mwanangu. Mkaelewane.
Hilo swala dogo tu bi mkubwa, usiwaze wala nini kuhusu mazingira. Mwenyewe si unaniona hivi msela.
Lakini mimi nikioa bi mkubwa anabadilika. Yaani siku ile ya harusi nikishakula kanzu nikirudi nyumbani, sivai vipensi wala visingendo wala vieleni hivi hapa hivi. Mimi naacha kabisa haya mazingira haya hapa, nataka nitulie na mke wangu tuishi. Unajua? Ndo kama hivi mkubosi waze kusema mazingira nitamtunza mwanao, yani maisha kweli.
Sawa. Sawa. Na sasa ubadilike bwana.
Haina shida.
Kingine mwanangu, hata kama una shilingi 1000 hapo 2000 naomba nikapate sukari bwana.
Sasa bi mkubwa mimi simetoka kwa tarehe 5 tu juzi tu hapa leo na nyumba buku tena bi mkubwa. Bi mkubwa na kwa tamaa tena.
Ah, baba mkwe bwana, usihesabie zile bwana. Unajua pale kuna mambo mengi, kuna maandalizi ya shughuli kama nilivyokuambia. Na ujenzi pale unaendelea. Huyo bi harusi anataka zawadi, bado tena unahesabia kwenye ile 500,000 mwanangu. Acha hizo mwanangu.
Bongo ipitia kwa wakala pale nikakutumie, yani unajua. Kwa hiyo buku nitakutumia buku jelo utatoa buku. Wasema.
Namba yangu naikumbuka.
Ah, naikumbuka bi mkubwa.
Ile inaishia na 82 eh?
Ndio.
Ile nyingine usitume, nadaiwa kule watachukua.
Kopa songesha. Baadaye basi.
Haya. Ah, baba mkwe huyu bwana.
Ukapata uhakika fresh mechi nijikatai nikatengeneza mazingira yani unajua.
Hamna shida mpenzi wangu. Sasa mpe basi hela.
Sasa mchumba tena hela nini wakati nimetoa milioni 5 tu juzi tu hapo ya mchumba naye.
Sasa mimi naomba na siri.
Ah, sema nini? Sio mbaya. Unajua tena mke wangu tena mimi siwezi kukupinga mama watoto unajua. Shika hapa siri siri watu wasione. Hii barabarani tena hapa. Unajua. Acha nijikatae basi.
Oh,
Salimia bi mkubwa sasa kiniingia kwa bi mkubwa sasa unajua tena yake nyote nataka buku nataka 2000 bwana. Unajua. Bi mkubwa bwana tamaa hapo hapa.
bye.
Kwa vipi? Kwa vizuri unachukua jiko letu tunaweka begani ndo kanalo na maana maganga kama namuona na shalewa basi.
Baba mkwe wangu karibu.
Unajua sisi ni binadamu, kutembeleana ni muhimu. Sasa jambo letu sawa ni kesho, lakini mimi nilikuja hapa mara moja kuja kumuona, unajua nimeona mara ya mwisho mwisho, sio?
Ulipo ndani humu.
Hata usijihangaishe. Sasa kwani kale kamzigo kangu alikupatia?
Mzigo? Aka, mbona hajanipa Nasra mzigo gani?
Kuna kahela kiji 50. 50.
We.
Mimi nilimpatia kabla mpelekee mamkwe anunue vijola, anunue abaya.
Ah, mtoto mbaya huyo. Basi kimya, kanyamaza kimya, hajaniambia kama kuna mzigo wako, ngoja nimuite hapa.
Hakukugaia?
Hajanigaia.
Astaghfirullah.
Wewe ndio kwanza unaniambia wewe kwamba ulimpa mzigo.
Mimi nilimpatia.
Ngoja nimuite. Wewe Nasra, wewe Nasra. Nasra. Hebu njoo. Hebu njoo.
Mambo baby.
Salama tu mke wangu. Salama.
Haya, jana ulipewa nini na wewe uniletee?
Mimi mbona hajanipa chochote?
Nasra, muogope Mungu ndugu yangu. Sijana tu nimekutana nikakwambia ka 50,000 haka hapa, mpelekee mamkwe akanunue abaya. Leo hii jamani haujui.
Wewe mtoto mbaya wewe. Nasra. Iko wapi hiyo hela? Iko wapi hiyo hela? Unajinyima nyima nini? Iko wapi hiyo hela?
Mama, mimi nimeenda kununua vijora kwa ajili ya marafiki zangu kwa sababu shughuli ni kesho tu hapo. Kwa sasa nikaona bora ninunue vijora ili mambo yachangamke, maana tukiwa hivi hatujavaa sare watu watanicheka.
Wewe mjinga wewe. Alikwambia kwa alike mashoga zako nani? Na hii shughuli ni ya mkeka. Ndoa ya mkeka hii. Alikwambia kwa alike marafiki zako nani? Wewe unakuwa hivyo lakini wewe tumeongea nini wewe? Tumeongea nini? Alikwambia kwa alike marafiki zako nani? Mimi naitaka hiyo hela.
Wala
Vijana vya nini?
Na wala hii shughuli wacheza chura hatuwataki sisi mamkwe.
Ndio. Hiyo hela mimi naitaka nakwambia. Hiyo hela ipo haipo?
Nitakupa.
Muone kwanza. Huyu mjinga kweli huyu. Vipi tena baba?
Samahani, nilikuta nimepigwa na bumbuazi hapa.
Usiwe na wasiwasi baba mkwe wangu, atanipa tu hiyo hela.
Kichwa hapa kidogo kinanisumbua. Kinanisumbua sana. Kwani Nasa chumbani kwake na nani mamko?
Nasa analala peke yake. Ulikuwa unatakaje?
Mimi nilikuwa nataka nikapumzika hata masaa mawili au matatu, kichwa kikipoa naondoka.
Wewe baba mkwe. Kwani mshafunga ndoa tayari?
Basi mamkwe. Basi ngoja nikapumzike nyumbani.
No. Ai. Hey. Hata haya hana, atakalala hapa kwa mtu atakuoa hajaoa atakalala hapa hapa. We Nasra, mimi narudi nikirudi hela niikute.
Shoga yangu hapa mjini. Mimi kuna mchezo nimeucheza. Kuna wanaume hao wawili wanataka kunioa wote. Sasa mimi kwa sababu maisha yangu magumu, si unajua wenyewe tunavyoishi pale nyumbani. Kwa hiyo mimi nikaamua niwakubalie wote. Kwa hiyo hapa mmoja katoa 500,000, mwingine katoa 600,000. Na mmoja nimempangia tarehe 2 anakuja kunioa, mwingine tarehe 1. Upo dada? Hapa mjini hapa, usikae kinyonge.
Na wanaume wawili. Wanaume wawili wote wanataka kukuoa.
Ndio.
We dada wewe. Uogopi mabalaa yote unayoyasikia hapa mjini? Haya shoga yangu, wanaume hao na nani?
Basi nafikiri watu wenyewe watu wa maana. Mmoja Mabuti, mwingine Maganga Chapombe.
Hey, we dada unajitafutia balaa. Bora hata huyo Maganga unamudu. Mabuti. Mabuti na ule uchizi alikuwa nao unajitafutia nini wewe?
Mna bangi, mna wida. Sema mwanangu wewe kila siku bangi, kila siku bangi. Unavutia mdomoni, moshi unatolea puani. Wewe unapata faida gani?
Sikiliza balia. Kuna wakati mwingine hata kama unalewa, si unajua, lakini anatakiwa utekea. Sio unalopoka tu viatu, unalopoka tu viatu. Mbona mlevi unalewa, mimi sikufuatilii.
Sema mwanetu wewe uwezo wako utakutokea puani. Juzi nimekukuta unaiba bata. Alafu bata watu walikuwa wa kike. Wewe ulikuwa una mpango gani? Wewe uni unakupeleka vibaya mwanetu.
Hayo ndo maisha yangu mimi. Kuiba bata, kuiba kuku ndo maisha yangu. Nikikosa lazima nipalase. Mtu akiingia kwenye 18 mimi nampalasa. Mchengo nini sasa? Unakoja mkojo pale mbele ya watoto wadogo. Uone kama hujazalisha.
Aya, huo mkojo waliandika hapo usikojoe. Mimi nakojoa sehemu ambayo hawajaandika usikojoe. Wakiandika usikojoe ndio usikojoe. Lakini hawajaandika. Sema mwanetu wewe uwezo wako utakutokea puani.
Hatuende kwenye point umenitia nini?
Wewe hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ananiganda wewe hatari. Yaani hata nikimwambia hapa sasa hivi nibebe viatu vyangu anabeba. Nikimwambia nifulie nguo anafua. Kashakufa kaoza shoga yangu afurukuta ni hana cha kunifanya.
Shoga yangu, kwa hiyo hapo una 1,100,000 na 100,000.
Sio shida zangu dada. Ila si shoga yangu nakupa hiyo siri wako uende ukanitangazie. Maana hapa nilipo nina mpango nihame huku niende nikafungue duka huko Sinza. He.
Na kuhama tena? Mnahama mtaa tena kama kawaida yenu.
Shoga yangu mjini shule, shauri yako. Wewe kaa hivyo hivyo na mikanga kanga yako hiyo umepooza kila siku, hutaki kujiongeza. Mwenzako ndio hivyo tena sawa huku dada. Kama unavyonijua shoga yangu nikisema hapa nina kiduka changu, nimenunua kisimu changu cha 200,000, najua kujiposti tu.
Hela ya Mabuti.
Hello.
Mabuti huyu huyu na hela yake. Basi shoga yangu hapo kwenye 1,100,000 na 100,000 nitie basi hata iko kilaki na mimi hata nikanunua hata kijola nibadilishe vijezi jezi na hivi vitengetenge vilivyopauka shoga yangu.
Acha tamaa. Kula hela za wenzio, kujiongeza mwenyewe hutaki. Wewe shoga yangu acha mimi niende. Maana mama mwenyewe unamjua yule ana mdomo, sasa nikichelewa kupika ataanza kuongea.
Haya bwana sawa.
Haya poa baadaye.
Ila nyie hamnijui vizuri. Yaani nitakapomuona Maganga, nitakapomuona Mabuti lazima hii habari niifikishe. Bora huyo Maganga mnamudu, lakini Mabuti atakuja kukinukisha hapo mtaani kwenu kama nawaona.
Lengo na madhumuni la barua hii, ndugu Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ndugu Mabuti, Mlabangi, Mlawida. Sikia afu iko hivi. Umenishika sana oh, Maganga, Mlabakali, Maganga anapenda sana kuchukua sheria mkononi. Yale mambo yameniuma kishenzi mwanetu. Nikasema Chizi Madundo namkomoa. Nimetafuta kidemu, kijidemu, kina asili ya usimtanki, kifupifupi, alafu kina shepu fulani. Oya, kile kitoto mwanetu mtu mimi nakwambia, afu mtoto ananiambia Maganga handsome, nikinywa maji nakuona kwenye glasi. Yeye mwenyewe kanitongoza.
Kwa hiyo mwanangu atakunyimbia ile atakuoa, au sio?
Naoa na ndoa ipo, nishaongea na familia, wamenipitisha. Wamesema Maganga, wewe mtaa mzima wote huu, wewe ndio unafaa kumwoa binti yetu.
Sema kweli mwanangu, yote kote maisha yanawezekana.
Sasa wewe nataka uwe mshenga wangu.
Ndio. Hilo limeisha bali, hilo limeisha.
Sasa usivute bangi sasa.
Mimi kichwa wako fresh tunakanyaga. Nini sasa?
Tarehe 1
Kwa tarehe 1 kesho kutwa maana yake.
tunakula ubwabwa, tunakula sambusa, tunakula na kachori.
Ah, hilo limeisha. Sema vipi unajua? Kuna vitu kama vile vimeingiliana. Unajua zile. Unajua sisi toka tulipotoka udogo mpaka ukubwa tunakuwa na vitu vinafanana fanana, tunajua zile. Unajua nakwambia kwa sababu gani? Mimi mwenyewe tarehe 2 nataka nioe kesho kutwa, yani mkuchwa. Si unanielewa zile? Hapa mimi kuna kuja mtaani kwako kuja kukupa taarifa. Mimi wewe ndo nataka uwe mshenga wangu na wewe ndo mwanangu. Unajua? Yaani ukiwa hapa mimi niko hapa tunaweza tu kuchukua boma letu. Si unanielewa? Kwa hiyo kama unaniambia tarehe 1 unaoa, mimi mwenyewe na tarehe 2 bado hajaharibika kitu.
Wewe Chizi Madundo, ni ukweli au umenikopi mimi?
Sasa mimi nakuiga vipi balia? Mimi nakuiga vipi? Kwa sababu huo mchongo wenyewe washaupanga, lakini wewe tu kuja kukwambia. Mtu wenyewe utulie, muda wote uko upanda ngie mtani wako sikukuti.
Na?
Mwanangu, hapo mwenyewe fresh, unajua.
Baridi.
Kwa hiyo wewe ingia hapa, si mtani kwako. Mimi ingia mtaani kwa hiyo tukachana mbele kwa mbele, au vipi?
Si fresh manetu.
Au sio?
Shebele shenko.
Basi poa, ndio tuwachike mbele kwa mbele wewe.
Twenzetu.
Samani, samani.
Bila samani ya.
Za huko mlipotoka.
Zuri.
Yaani wakina kaka mkinisikiliza tu, maana hiki kitu kimenikaba vibaya mno, niwaambieni jamani. Sana sana wewe hapo Mabuti wewe.
Ndio.
Sasa tatizo unanikujia sana sura yani mpaka nakuwa naogopa.
Mbona mapepo ya sisteri wewe?
Mbea na umbea. Msikilize, anaweza kawa na demu wa Mbeya na wewe ukaoa.
Hii haina hiyo, madada unajua wewe. Au ndio town atakwambia hapa umbea na umbea gani ananijua wewe. Wewe mbona unanijua unanisikia? Pita hivi babu wewe vipi wewe?
Lakini ungenisikiliza tu kidogo tu ungeni.
Nikusikiliza nini na nini unataka cha maana cha kuniambia? Unataka kunitongoza umenipenda.
Afu itakuwa amenipenda. Mbona unanitabasa? Mbona unanisabasamia sana? Mbona unasema su?
Basi.
Hebu kwenda.
Mwanamke mzuri.
Yes.
Ah, tuli. Umeionaje?
Sasa mbona unanipiga mimi tena?
Ah, muri poni bonda ulichukulia baridi au sio?
Asa mimi si nimempiga huyu.
Basi hapo bila mwanangu, umeionaje?
Sijapenda wala nini.
Hujapenda eh? Kwa ndo kama hivyo sasa, sikiliza bwana, au sio bwana? Kama unavyonipanga kule kesho unaoa kwa makini.
Iko hivi, wewe si unaenda huko.
Ndio.
Na mimi subiri.
Unataka kukimbia?
Wewe si unaenda huko.
Ndio.
Sasa mimi kuna kitu nimekisahau nataka niende sasa.
Sasa umesahau nini balia nawe bwana?
Ila tutakutana kesho.
Au sio?
Ila muda ule umenipiga sijapenda.
Baridi.
Au
Mama, sisahau chochote, kila kitu nishaandaa.
oh, sijui tukafika huko kwanza kuna sijui nimesahau nini, nimesahau hamna mtu atakayerudi. Ukirudi huku ukikamatwa bwana mimi si.
Au basi ngoja nikawage hata mashoga zangu.
Ukamwage nani? Hivyo unajijua wewe? Ukamwage nani? Hao mashoga zako wanaweza akaja wale watu wakawaelekeza sisi tumeondoka tumefanya nini? Haina haja mwanangu. Sisi tumeshapata nauli na tumeshapata hela msingi. Hivyo kabisa na akili zao yule mlevi aje akuoe chuma changu. Na yule mwingine muuni mvuta bangi. Nela kaenda kaiba wapi basi? Yaani hapa mwanangu boko la moto wakitokea tena mbugila mbugila kama wale Kisarawe. Twende mama.
Stop hapo hapo. Umeona hapa? Hapa ndo napooa.
Yaani ndo hapa vipi yani kwamba unakuja kuoa hapa au vipi balia?
Wewe si nilikwambia naoa? Huu ndo mji wa mama mkwe wangu. Wako ndani humu?
Wewe vipi wewe? Washe, unaona hapa kwenye mjengo? Mimi ndo nakuja kuoa kesho kutwa. Hapo dakika za mwisho huyo anatuleta hapa na sababu nakuja kuoa, nakuja kuoa vipi? Na hapa kuna demu mmoja tu, mbona kunichanganya cha pombe?
Oh, Madundo, tuheshimiane mwanangu. Na kuheshimu kishenzi mwana.
Oya, oya, oya. Sikia, mbona kama hivyo naona tumefika tu afu usielewi. Au kwani hapa tumekuja kufanya nini hapa?
Mimi ndo nakuja kuoa hapa kesho kutwa. Na yeye ashatoa na kila kitu fresh. Asana watoto wangu ngijangika kuja hapa sema nakuja kuoa hapa. Wewe sikiliza wewe. Usinizunguke, mimi na akili kuliko hata wewe balia. Kumbe naishi na rafiki, kumbe snitch. Wewe vipi wewe?
Nani
Wewe hapo snitch, sikiliza hapa na wa mimi sio huyu kwa sababu hii zesheni unajua. Sio kweli. Nishatoa hela yangu dakika za mwisho sio kweli unajua.
She, unamuelewa huyu?
Oya, mimi sielewi, je, naona mnaletea makemkemu tu hapa za kiuni.
Sasa she, mimi siongeagi kwa maneno, naongea na vitendo. Mabuti, unanizunguka kwa demu wangu.
Unasemaje? Unazunguka nazungukana, wewe unazunguka vile vile. Walikuwa kama ina. Tulia babu, umesikia?
Baba, si tumekuja kuoa. Tuchukue jiko letu tujichenge basi kama hivyo. Mbona kama hivyo tena zesheni kibao?
Huyu anataka noma ajue mwanangu, dakika za mwisho ajue mimi kuna demu hapa nimekuja kumuoa kesho kutwa na hela yangu nishatoa.
Oa vipi nyewe mbatarabu hapa?
Oa, kibonge vipi, sisi tumekuja kuoa, hauna tuambieje?
Wewe mtoto wa kike songea na wewe cheupe dawa, wewe cheupe. Naongea na wewe mwenzako so nitakupiga jiwe la utosi.
Wewe vipi baria? Wewe kama nani unaongea kama hivyo bongo shiti? Kama nani?
Wewe unasemaje utadharau wewe?
Wewe mpiganaji wewe lako.
Wewe utadharau. Wewe unasemaje?
Na nakusikiliza sasa kama hivyo.
Acha kuletea dharau wewe.
Ah, usinitishe wewe.
Wewe.
Oya, kausheni kama hivyo.
Eh?
Utadharau.
Mimi nakusikiliza dakika za
Oya, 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 oya.
Utadharau.
mwisho.
Oya, tulieni kwanza.
Eh?
Sikia, huyu kistaa zenyewe mimi namfananisha na demu wake Jojo.
Ndio, ndo mwenyewe.
Tulia basi niwapangilie au vipi?
Ndio.
Mimi hapa ni kwangu. Alafu wewe vipi? Unamjua? Kaa kushoto. Hapa mimi mtani kwangu. Alafu huyo mama na huyo mwanae mimi nimewafukuza. Kimazingira hapa nawadai kodi ya miaka miwili. Nimeonazesha leo nimewatoa. Kwa hizo kile sizitaki. Kuna mpangaji wangu atakuja tuna hii sehemu ya fujo. Alafu dakika za mwisho mimi naweza nikawachoma nikawaitia wazee hapa. Kwanza huu mtaa wangu nikisema tu mwi kabla sijamaliza ile zi mmezikwa. Yaani ile zi nabeba kwenye kuzikwa. Kwa hiyo wanangu nyewe tembeni hapa mstafutization na noma na mimi nikaonekana jagu hapa mtaani. Tampiga mtu jiwe la utosi.
Eh? Sasa unamtimua vipi? Unamtimua vipi tuna sisi tunawadai hela zetu haya. Amekuachia hela zetu.
Shakutimua hapa ndo kwangu nikisema mwi kabla ya zi mmezikwa.
Anasema hizo dharau maisha kweli ujue haya. Nimeshatoa hela zangu unajua dakika za mwisho mchumba anakuja kirahisi kama hivi.
Hapo wenyewe oya, mimi nimekuja kama mshenga hapa au sio?
Ndio.
Hapa wenyewe mimi naona hamna kinachoendelea hapa, ishakuwa manyoya yani hapa utapeli ngili ngili ngaa yani.
Ya hii dharau mwana. Ondoke mwana.
Wewe nini tujichenge babu.
Ondoke. Ondokeni wanangu tushajua.